Ambao walivyofuata walishikiwa Nairobi na kama vile nimesema wengine wao walitoka nchi jirani na wote sasa wako kwa cell. Kulikuwa na shughuli ya kisiasa pale JKIA wakati kiongozi mmoja alipokuwa anatoka airport, na niliposema siku za hapo awali kwamba polisi lazima wajulishwe, walikataa kwa sababu walikuwa wanafikiria wamejipanga na goons na unaona sasa hiyo goons yenye wamejipanga nayo ilienda kuleta hasara tena kwa kila mmoja na ikalete malumbano ya wale wa upande huu na upande ule na all that. So tunawaomba sana wa campaigners wote wa, unaona IEBC inahitaji ratiba ya campaign, sio ati kwa sababu IEBC itakuja kutembea na wewe wakati na campaign, ndio iletee idara ya security pia, ndio tulete security kwa wale wana campaign. So lazima ukiwa na mkutano wa hadhara ambayo ni kubwa, unaleta watu wengi, madhara yanaweza kuwa kubwa wakati pande hii na pande hii watakapopigana. So tunataka kuambia pia wanasiasa, hatutakubali siasa yenye itaendelezwa na goons na kupeleka watu wa kupigia watu kelele, kuchukua silaha kama vipini nini na hizo zingine zote, hatuwezi kubali. Na kwa hivyo shughuli zetu hapa ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanafanya shughuli zao kwa amani, na ninawahakikisha Wakenya kwamba tutafanya kila la heri kuhakikisha kwamba kila mmoja tumemaliza uchaguzi kwa njia ya haki na amani.
Asante Robert.
Asante sana mwenzangu Javan Sajida. Bila shaka waziri, sasa tunaingia katika sehemu ya rapid fire, manake sasa tunaingia sehemu ya pili, na wenzangu basi watakuwa wanaendesha masuala haraka haraka, manake waziri pia amezunguka sana na anahitaji kupumzika. Mwenzangu Robert Ilkol Kibonge, endelea.
Asante sana bila shaka mwelekezi Robert Wanyonyi, somo wangu huyo. Waziri, wizara unayosimamia nia pakubwa kikatiba ni kudumisha sheria na utekelezaji wa haki. Kuna wale wanauliza kwamba katika maandamano ya Gen Z kwamba tukaona baadhi ya maafisa wa polisi wakisemekana kwamba they working alongside the goons, kwamba badala ya kuweza labda kuwakamata, lakini kwamba kana kwamba wanaandamana kwa pamoja katika kuzima ghasia na nia ya kulinda mali. Swali langu hilo la kwanza. Swali langu la pili, ulipokuwa waziri wa uchukuzi na katika mazungumzo uliyosema katika muda si mwingi umepita, kwamba chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro na wanafunzi takriban 30,000 hivi, na bila shaka idadi ile inakuja na changamoto zake. Ulipokuwa waziri uliahidi kwamba ili kupunguza ajali nyingi zinazoshuhudiwa wanafunzi wanapocross kuingia katika lango kuu la chuo, kwamba kuna haja ya kivukio kujengwa.
Correct.
Je, imefikia wapi?
Asante sana. Nitajibu tu kwa ufupi kwamba kwanza tulipofanya uchunguzi kwa wale ambao walikuwa wanasema polisi wanafanya kazi na goons, kwa uchunguzi zingine ilibainika kwamba wakati wananchi wanabiashara walipoona kwamba biashara zao zimevamiwa, wakachukua ma watchmen na kuwaweka kwa milango. Hao watchmen hawakuwa wanapigana na mtu yoyote, ingawa walikuwa na these clubs, yeah? But they were there kuangalia biashara. Kila mtu alikuwa ameandika watchman kwa Kenya watchman inakubalika. Hakuna sheria inasema kwamba usiweke watchman mahali fulani. Hatukupata any of those people wakifanya kazi ya kuumiza mtu yoyote. Walikuwa wanasimama kwa mlango kuwatch. Kila wote walipohojiwa, unafanya nini hapa? Anasema nimeajiriwa kazi kuangalia hii duka, kuangalia hii duka, kuangalia hii duka. Hatukupata wale ambao walikuwa wanatembea na polisi kupora mali ama kupiga watu and so forth. So saa zingine tunataka kulaumu polisi wafanye kazi ambayo sasa unaenda kupata mtu ako peaceful amekaa kwa mlango ya kuchunga biashara, alafu unamwambia okay, I want to arrest you kwa sababu amefanya nini? So shida yenye tulikuwa nayo wakati huo ni kupambana na wale Wakora walikuwa wanataka kubomoa hizo maduka ambazo na baadhi ya wale walikuwa watchmen hapo waliumizwa, kwa sababu waliumizwa wakifanya kazi yao ya kulinda biashara kwa niaba ya wadosi wao, na hakuna makosa kufanya hivyo, ingawa tuliwaambia kwamba hakuna haja, sisi polisi watafanya kazi hiyo, wakasema hapana. Siku ile ya maandamano mlizidiwa na biashara zingine zikachomwa, zikalootiwa, so you cannot really blame some of those businesses kwa kutafuta watchmen ya kuchunga biashara zao. Lakini nataka kusema by the time tulifika Saba Saba tulikuwa tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaweza kukaribia mahali ambapo biashara hizo iko, na pia wale magoons walifanya kuchoma police station, kuchoma biashara, kuchoma kotini, tulikuwa tumewashika kati ya tarehe 25 na tarehe 7. So kwa hivyo shida ikaenda chini kwa sababu hawa terrorists walikuwa tayari wako ndani kwa mambo ya cell, kwa ile makosa yenye walikuwa wamefanya. Kwa mambo ya bridge ya Muliro inaendelea kufanywa. Actually niliacha kama Kena walikuwa wanafanya design. Na unajua leo katika forum niliulizwa na wanafunzi nifuatilie. Nitafuatilia na ndugu yangu waziri wa uchukuzi, na ikiwa promise yenye nilimake sio yangu, ni ya serikali, na ni haki kukuwa na hiyo bridge kwa sababu hakuna sababu ya kupoteza watoto wetu na wafanyakazi na nani kwa wakienda kutoka shule na kuvuka. It's only fair everywhere where kuna institutions, especially Nairobi, Kenyatta University, Nairobi University and other places. Na as these colleges and institutions are growing, lazima tutafute njia bora. Hata Nairobi sasa tunatumia tunnel kwa University of Nairobi. So hiyo tutafuatilia, nitafuatilia.